Kuhusu mapendekezo ya kuridhia itifaki ya biashara ya huduma ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika ya mwaka 2012, SADC Protocol on Trade in Services 2012.
Asante waheshimiwa wabunge, tunamwita sasa mtoa hoja ambaye ni Waziri wa Viwanda na Biashara kwa ajili ya azimio lililo mbele yetu. Mheshimiwa Waziri, karibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunipa kibali kwa mara nyingine tena cha kuhudumu kwenye wizara hii ya Viwanda na Biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba pia nimshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuniamini na kuniteua kuwa Waziri wa Viwanda na Biashara ili niweze kuhudumia Watanzania kwenye portfolio hii. Mimi pamoja na wenzangu tunamwahidi Mheshimiwa Rais wetu utumishi unaozingatia weledi na uadilifu wa hali ya juu. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya maelezo haya ya awali, naomba sasa kuwasilisha jukumu lililo mbele yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, Southern Africa Development Community, ilianzishwa mwaka 1992 kutoka katika iliyokuwa jumuiya ya kuratibu mikutano ya shughuli za kimaendeleo ya nchi za Kusini mwa Afrika iliyoanzishwa mwaka 1980 kwa lengo la kutafuta ukombozi wa nchi za Kusini mwa Afrika. Baada ya kukamilika kwa lengo la ukombozi, malengo ya jumuiya yalibadilika na kujikita katika matumizi bora ya rasilimali na kujitegemea, kukuza uchumi, kupunguza umaskini na kuimarisha ulinzi na usalama. Kwa sasa jumuiya ina nchi wanachama 16 ambazo ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Angola, Afrika ya Kusini, Botswana, Komoro, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Lesotho, Madagascar, Malawi, Mauritius, Msumbiji, Namibia, Shelisheli, Eswatini, Zambia na Zimbabwe. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilijiunga na SADC kupitia azimio la Bunge lililopitishwa tarehe 27 Agosti 1993 na hati iliyowasilishwa Secretariat ya jumuiya hiyo mnamo tarehe 5 Septemba 1993 ikiridhia uwanachama wa Tanzania katika kanda hiyo ya SADC. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kukuza mtangamano wa kiuchumi miongoni mwao, nchi wanachama zilisaini itifaki ya biashara ya SADC tarehe 24 Agosti 1996 Maseru, Lesotho, na kuanza utekelezaji wake mwezi Januari mwaka 2000. Lengo la itifaki hiyo ni pamoja na kurahisisha ufanyaji biashara ya bidhaa na huduma miongoni mwa nchi wanachama kupitia uondoaji wa vikwazo vya kibiashara, kuondoa ushuru wa forodha kwenye bidhaa zinazokidhi vigezo vya uasili wa bidhaa na kuianisha sera za biashara kulingana na viwango vya kimataifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara ya 23 ya itifaki ya biashara ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, yaani SADC Protocol on Trade, inaelekeza kuanzisha itifaki ya biashara ya huduma, yaani Protocol on Trade in Services. Katika kutekeleza suala hilo, wakuu wa nchi na serikali wa SADC walisaini itifaki ya biashara ya huduma tarehe 18 Agosti 2012 Maputo nchini Msumbiji. Ibara ya 29 ya itifaki hiyo ya biashara ya huduma ya SADC inazitaka nchi wanachama kuridhia itifaki hiyo kulingana na taratibu zao za ndani. Aidha, hadi sasa jumla ya nchi wanachama 11 kati ya 16 sawa na theluthi mbili ya nchi wanachama wa SADC zilikuwa tayari zimesharidhia itifaki hiyo na kuipa nguvu ya kisheria kuanza kutekelezwa. Nchi ambazo hazijaridhia itifaki hiyo ni Tanzania, Angola, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Madagascar na Komoro.
Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya itifaki ya biashara ya huduma kusainiwa, nchi wanachama zilianza awamu ya kwanza ya majadiliano ya ulegezaji wa masharti ya biashara ya huduma. Majadiliano hayo yalihusisha sekta sita za kipaumbele ambazo ni mawasiliano, fedha, utalii, uchukuzi, nishati na ujenzi. Sekta hizo zilichaguliwa kwa kuzingatia mchango wake katika maendeleo ya chumi za nchi wanachama na kiwango cha mtangamano baina ya nchi wanachama katika sekta hizo. Awamu ya pili ya majadiliano yanahusisha sekta sita zilizosalia ambazo ni huduma za biashara, usambazaji, elimu, mazingira, afya ya jamii, burudani na utamaduni na michezo. Majadiliano haya bado yanaendelea na serikali inashiriki kikamilifu kwa kushirikiana na wadau wengine muhimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kuendelea kuimarisha mtangamano na fursa za biashara, hususan biashara ya huduma kwenye kanda ya SADC na kitaifa, serikali imeona ni muhimu kuridhia itifaki ya biashara ya huduma ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika ya mwaka 2012. Kuridhiwa kwa itifaki hiyo ni moja ya nyenzo muhimu katika kuifanya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika kuimarika katika mtangamano wake wa kibiashara na uchumi na hivyo kupanua fursa zaidi za biashara ya huduma miongoni mwa nchi wanachama ikiwemo Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, kukubalika kwa hoja hii kutatoa fursa na manufaa kwa nchi kama ifuatavyo. A. Kupatikana kwa soko kubwa la bidhaa na huduma lenye idadi ya watu takriban milioni 360 katika jumuiya ya SADC. B. Kuongezeka kwa tija na ubora kwa bidhaa na huduma za Tanzania kutokana na kuongezeka kwa ushindani na hivyo kupelekea kupungua kwa gharama za kupata huduma. C. Upatikanaji wa bidhaa za huduma za aina mbalimbali ndani ya nchi yetu. Na D. Uhaulishaji wa teknolojia kutoka nje ya nchi kutokana na uwekezaji utakaofanyika nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, miongoni mwa maeneo ya sekta ya huduma ambayo Tanzania taifa letu limepiga hatua na linaendelea kukua ni pamoja na uwekezaji kwenye miundombinu ya usafirishaji, mawasiliano, huduma za kifedha, utalii, huduma za bima, afya na nishati. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya maelezo haya naomba sasa kuwasilisha azimio la Bunge la kuridhia itifaki ya biashara ya huduma ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika ya mwaka 2012 kama ifuatavyo. Kwa kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni miongoni mwa nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika kupitia azimio la Bunge lililopitishwa tarehe 27 Agosti 1993 na hati iliyowasilishwa Sekretarieti ya jumuiya hiyo mnamo tarehe 5 Septemba 1993, na kwa kuwa kwa kutambua malengo yaliyomo kwenye mkataba wa uanzishwaji wake, wakuu wa nchi na serikali wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika ikiwemo Tanzania kupitia mkutano wao uliofanyika mjini Maputo, Msumbiji, walisaini itifaki ya biashara ya huduma mwezi Agosti mwaka 2012 ambayo inalenga kuchochea uchumi na biashara miongoni mwa nchi wanachama kwa kufunguliana masoko ya biashara ya huduma kwa lengo la kuondoleana vikwazo na kulegezeana masharti na taratibu mbalimbali za utoaji huduma. Na kwa kuwa itifaki hiyo ya biashara ya huduma ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika ilianza kutumika tangu tarehe 13 Januari mwaka 2022 baada ya kuridhiwa na theluthi mbili ya nchi wanachama wa SADC, ambapo nchi tano wanachama bado hazijaridhia itifaki hiyo zikiwemo Tanzania, Angola, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Madagascar na Komoro. Na kwa kuwa Tanzania ikiwa miongoni mwa nchi zilizosaini itifaki hiyo inapaswa kuridhia itifaki hiyo ili iweze kunufaika na ushirikiano katika biashara ya huduma katika kukuza biashara ya bidhaa na kutekeleza malengo mapana ya SADC ya kukuza na kuondoa umaskini. Na kwa kuwa kuridhiwa kwa itifaki hii ni moja ya nyenzo muhimu katika kuifanya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika kuimarika katika mtangamano wake wa kibiashara na uchumi, na kwa kuwa madhumuni na misingi ya uanzishwaji wa itifaki hii ya biashara ya huduma ni pamoja na: moja, kuendelea kufunguliana fursa miongoni mwa nchi wanachama katika biashara ya huduma katika jumuiya kwa msingi wa usawa na manufaa ya pande zote kwa lengo la kuondoa upendeleo miongoni mwa nchi wanachama na kuweka mfumo mzuri wa biashara huria wa biashara ya huduma kwa lengo la kuunda soko moja la biashara ya huduma katika jumuiya. Mbili, kukuza ukuaji wa uchumi na maendeleo endelevu na hivyo kuinua viwango na ubora wa maisha ya watu wa nchi wanachama na kupunguza umaskini kupitia ushirikiano wa kikanda katika eneo la huduma. Tatu, kuimarisha maendeleo ya kiuchumi kitaifa, kikanda na kuvutia uwekezaji kutoka nje katika maendeleo ya kiuchumi kupitia uwekezaji wa ndani, kikanda na kimataifa katika kuharakisha maendeleo ya chumi za nchi wanachama kupitia sekta ya huduma. Nne, kuhakikisha uwiano kati ya biashara huria ya huduma na itifaki mbalimbali katika sekta mahususi za huduma unakuwepo. Tano, kusimamia jukumu la ufunguaji wa biashara ya huduma huku ikizingatiwa kikamilifu haki ya kudhibiti na kuanzisha kanuni mpya. Na sita, kuimarisha uwezo na ushindani wa sekta za huduma za nchi wanachama. Na kwa kuwa kwa kuridhia itifaki hii, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itapata manufaa yafuatayo: A, kupatikana kwa soko kubwa la bidhaa na huduma lenye idadi ya watu takriban milioni 360 katika jumuiya ya SADC. B, kuongezeka kwa tija na ubora kwa bidhaa na huduma za Tanzania kutokana na kuongezeka kwa ushindani na hivyo kupelekea kupungua kwa gharama za kupata huduma. C, upatikanaji wa bidhaa za huduma za aina mbalimbali nchini. Na D, uhawilishaji wa teknolojia kutoka nje ya nchi kutokana na uwekezaji utakaofanyika nchini. Hivyo basi, kwa kuzingatia manufaa hayo ambayo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itapata kutokana na kuridhia itifaki ya biashara ya huduma ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika ya mwaka 2012, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mkutano wake wa 11 na kwa mujibu wa ibara ya 63 ibara ndogo ya 3e ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 linaazimia kuridhia itifaki ya biashara ya huduma ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika ya mwaka 2012, yaani SADC Protocol on Trade in Services 2012. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja.
Asante sana Mheshimiwa Waziri na hoja ya muungo mkono. Tunawashukuru sana waheshimiwa wabunge.